Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni kwa maana yeye ndo ametupa nafasi na fursa ya kuwepo leo hapa. Pili nimshukuru Mheshimiwa nimshukuru Rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti mkuu wa mkutano huu wa 10. Mimi niseme nimefurahi sana kuwepo hapa ndani na nimepata new experience ambayo sikuwahi kuiona before. Na vile vile nishukuru sana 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 kwa watu walionipigia kula, wajumbe. Kwa kweli nilikuwa nikiwasikia tu wajumbe wanakamata, wajumbe wanakata kula, wajumbe wanafanya hivi. Bana, mimi niseme tu wajumbe kwangu kwa kula walizonipigia ni nyingi bila chochote. Ni kwenda kuwaomba kwa hekima na kumwaga sera zangu ambazo nilizokuwa nimebarikiwa kuongea nao. Kwa hivyo niseme tu nishukuru kwa kula nyingi nilizozipata 445, right? Sio kitu kidogo kwa mtu ambaye ameanza. Nimepigana na watu wengi hapo kati, mawaziri kama wote sana, unaona tumepishana kidogo tu, lakini insha Allah heri, bado nafasi zipo, tunaendelea kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina vitu vingi sana vya kufanya ndani yake. Yes.
Shilole, watu wengi wanasema kwamba kura hazipatikani ukumbini. Kweli kuomba sera pale, hem tupe kidogo struggle ambayo umeipitia kwenye kuomba kura na ilikuwaje? Hebu tupitishe hapo kidogo.
Struggle za kuomba kula ziko nyingi, the way ambavyo unaweza. Mimi nilikuwa nawafuata tu wajumbe na kujiintroduce myself na kuwaelezea nia yangu, nini nitafanya. Yaani kikubwa nilikuwa naomba tu wanipatie kula. Basi, yani siweza kufanya kitu mimi hapa ukumbini sikuomba kabisa kula. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, to be honest, yani nina furaha, najiona kama mimi ni mshindi. God damn.
Tumtegemee kwa mara kwa mara huwa unazungumza kwamba unahitaji jimbo kule Igunga. Vipi tukutegemee?
Inshallah panapo hai, mipango ipo. Mungu akijalia inshallah, kwa sababu nipo ndani ya Chama cha Mapinduzi na nakipenda chama changu na namuamini sana rais wangu Samia Suluhu Hassan ya kwamba mambo yataenda kutendeka mazuri sana kwa sababu anafanya vitu vizuri sana pasipo kubagua mtu yoyote. So tuombe Mungu tu, kikubwa ni uzima. Yes.
Na ni jimbo gani, Shilole?
I don't know, mimi popote yani, lakini sana sana napenda sana Igunga.
Lakini ni Tabora, Igunga kwa.
No, yes, of course ndio kwetu. Vyovyote hata hapa Dodoma. Yes.
Lakini sana sana Igunga.
Popote kambi blaza. Whatever I got.
Haya,
Haya,
Okay.
Sawa, hongera pia kwa sababu umekuwa miongoni mwa watu maarufu waliopata kura nyingi kulinganisha na wengine ambao tuliwategemea.
asante sana.
Asante.
Hiyo imekupa nini kwako? Umejiona vipi kwenye chama chako?
Niwe mkweli, nimejiona kwamba nina thamani na nina nguvu kubwa sana katika nchi yangu na katika chama. Watu wananiangalia kwa jicho kubwa sana. Kwa hiyo hii imenijenga vizuri sana na kuamini kwamba nisijichukulie poa, mimi ni wa thamani na watu wananiangalia kwa jicho la jingine kabisa katika nchi yangu. Kwa hivyo wale ambao wameshinda niseme nawatakia kila laheri kwa ajili ya kuendesha gurudumu letu hili la taifa, kwa sababu bado changamoto ni nyingi sana katika nchi yetu. Kwa hivyo niwapongeze wote walioshinda. Mimi pia najiona mshindi kwa sababu nimepeleka kura kidogo tu kwenda pale. Nadhani au mnasemaje? Si kweli? Uongo kweli? Mbona dada kama uongei? Unajila wewe? Basi ndio hivyo, lakini mimi nafurahi na nawashukuruni sana. Asanteni sana na nawashukuru sana ndugu wajumbe kwa sababu wao wametisha sana bila hongo yoyote. Yes, asanteni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.